Sio ati tumefikisha mwisho. Vile vile shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, wale wa biashara wetu wanaleta mali kutoka nje ndio wauze hapa Gatundu na kule kwingine, wanahitaji dola ndio walete mali kutoka China na container. Shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, very weak. Dola moja shilingi 167 2022. Leo hii kwa zaidi ya mwaka mmoja shilingi ya Kenya imepata nguvu, imetoka, imekazana. Vile dola moja ilikuwa inagharimu shilingi 167, for the last one year dola moja inagharimu shilingi 127, 128, 129. Hii uchumi, mambo ya jumla ya uchumi inasaidia kupunguza gharama ya maisha. Bei ya petroli ikipungua, bei ya unga ikipungua, bei ya ama shilingi ya Kenya ikipata nguvu, mambo haya yote yanasaidia wakulima ndio wapate afueni katika gharama ya maisha. Ndio unaona wale watu walikuwa na demonstration ya sufuria 2022 waliwachana nayo kwa sababu at least ile mambo walituambia tumefanya, na nawapongeza kwa sababu hawasumbui watu tena, kwa sababu at least tumepunguza bidhaa muhimu. Bado tunaendelea na hiyo safari, sio kusema ya kwamba tumefikisha mahali tungetaka uchumi ufike. Na mimi nataka nitangaze nikiwa hapa, hiyo kazi ya kusukumana na kujaribu kupunguza gharama ya maisha tunaendelea nayo. Mwezi uliopita Benki ya Dunia na Shirika la Kimataifa la Fedha IMF na World Bank wamefanya orodha ya uchumi za nchi mbalimbali za Afrika, na wamesema 2022 wakati serikali imechukua hatamu ya uongozi, Kenya ilikuwa nchi ya 8 kwa ukubwa ya kiuchumi Afrika. Lakini World Bank na IMF wamesema Kenya sasa imesonga mbele nafasi 2 juu na imepita nchi ya Angola ambayo ilikuwa namba 7 na imepita nchi ya Ethiopia ambayo ilikuwa namba 6. Now Kenya is the 6th largest economy in Africa. We are struggling to push it to number 5, number 4, number 3, tukisonga hivi kuelekea number 1. Kwa sababu nchi hujengwa pole pole. Hakuna nchi inajengwa na 1 week kama 1 month. Na hiyo kuorodheshwa kwa Kenya kama uchumi nambari 6 barani Afrika imefanywa na shirika la dunia, haijafanywa na serikali ya Kenya. It's not an opinion poll and it is not a study by the government of Kenya. Vile vile tukasema ya kwamba wakati tunaomba kura 2022, tukasema watu wengi katika taifa la Kenya wanapata riziki kupitia ukulima. Si ni kweli? Na wale ambao sio wakulima ni wanabiashara wadogo wadogo. Hapo ndio wanapata mkate wa kila siku. Tukasema lazima tukazane, tuboreshe bei ya majani chai. Tulikuta hii serikali ilikuta majani chai average price ikiwa shilingi 44. Tumesongesha average price imekuja 64 shillings, na tunataka kuisongesha mpaka ifike 100 kwa kilo. Kahawa tulikuta mahali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa amesongesha kahawa, alikuta ikiwa 20 shillings, 30 shillings, akasongesha ikakuwa 50, 60 per kilo. Leo hii tumesongesha bei ya kahawa Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, ambazo ni kaunti zinakuza kahawa. Sasa wakulima wanalipwa kilo moja ile ilikuwa inatoka 60 shillings 2022 inalipwa 120, 130, 140, 150 shillings per kilo. Hiyo ni kusonga ama sio kusonga? Sio ni kusonga.
Vile vile maziwa tulikuta inanunuliwa 33, 34, sometimes 28 shillings, 37 shillings maximum. Tumeisongesha imekuwa 50 shillings. Tunataka kukazana tuisongeshe mbele hata zaidi, more than 50 shillings per liter. Na wakati wa campaign tulisema minimum guaranteed return kwa maziwa ni 50 shillings. Tumefika hapo. Tukasema minimum guaranteed return ya kahawa ni 100 shillings. Tumefika na tumepita hiyo ambayo tulikuwa tumeahidi, kwa sababu watu wengi wanapata riziki yao kutokana na kilimo. Jambo la tatu, tukasema wale ambao sio wakulima ni wanabiashara rejareja, mama mboga, watu ya bodaboda, wachuuzi. Na hii jamii ya Central Kenya, watu wengi ni hizo biashara hizo za kutafuta tafuta kila siku. Tukasema hivi, tukasema sisi tunaamini ya kwamba ukitaka kubadilisha uchumi wa taifa lazima uanze mashinani, ukipanda juu kwa matajiri, uanze kwa wale watu wako chini, ukipanda juu. Na ndio unaona tunaendelea kujenga masoko. Hii masoko tunajenga hapa Kenya, tunajenga masoko 400 ya kusaidia wanabiashara wadogo wadogo wawe na mahali pazuri pa kufanyia biashara. Katika hiyo masoko 400 tunajenga masoko mengi yako hapo Kiambu County. Masoko 21 inajengwa sasa na tunaendelea kuongeza hata zingine. Hapa GATUNDU, soko letu la Muthati, na hii ingine mheshimiwa umesikia akisema tunataka tuongeze zingine mbili hapa GATUNDU SOUTH, tuwe na masoko ya kutosha. Soko faida yake ni nini? Faida yake ni kwa wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo wapate mahali pazuri pa kufanyia biashara yao, kwa sababu tulisema wakati wa kampeni, kazi ni kazi. Kazi ya mchuuzi ni kazi, kazi ya mtu mama mboga ni kazi. Na tukasema hatutakubali akina mama mboga, wachuuzi wetu kufanya biashara huko nje wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi. Tuwatengeneze soko mzuri, iko na mahali pa kuuzia, watoke kwa miarero waingie kwa soko ya kisasa. Nemwanjigwa. Na hii soko ni soko ya kisasa, iko na mahali pa kuuzia, iko na cold room ya kuweka ile sukuma wiki na nyanya itabaki ndio isioze. Mama auze stock leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, wiki ijayo, mpaka siku ile stock itaisha. Sio ni mzuri? Vile vile tukasema wanabiashara wengi wadogo wadogo, akina mama wako na watoto wadogo. Kila soko ambayo tunajenga iko na mahali maalum, chumba ambacho watoto wadogo watawekwa na wale wanawatunza. Mama anaendelea na biashara, wakati mtoto anataka lunch, mama anaingia kwa hiyo room, ana sort out mtoto, anarudi kuendelea na biashara. Si akina mama hiyo ni mzuri? Akina mama hiyo ni mzuri? Si hata wanaume, si hao akina mama ni wake zetu na dada zetu? Si ni mzuri? Ndio wamama tuondoe aibu ya kunyonyeshea watoto huko kando ya barabara hadharani, sio heshima. Bottom up ni kufanyia kazi mahali pazuri. Hiyo masoko tunaendelea nayo, nitarudi huku kuharakisha mahali imekwama ili tuhakikishe tumemaliza haraka. Vile vile tuna jambo la nne la kutafutia vijana wetu kazi. Vijana wengi hawana kazi. Tunasukumana na kutafutia vijana kazi, kazi ambazo zinapatikana katika maofisi ya serikali. Tumeandika walimu 76,000 katika miaka miwili iliyopita. Hakuna serikali ingine Imeandika walimu wengi kuliko serikali hii. The highest number of teachers employed in 2 years, 76,000. Tulikuwa tunaandika walimu 5,000 kila mwaka, 5,000, 5,000. Sasa kwa sababu manifesto yetu ilisema tuandike walimu 116 by 2027, tumekazana kutimiza hiyo ahadi na already 76 wameajiriwa, 76,000. September tutaajiri wengine 24,000, wafike 100,000, tubaki na 16,000 by 2027. Vile vile tunaandika prison officers, police officers na kazi zingine, teachers and everyone. Lakini sio vijana wote wataajiriwa hizo kazi za ofisi. Ndio tumesema ya kwamba kila ward tujenge mahabara ya kompyuta, ICT hub. Every ward kuwe na computers ambazo zimewekwa na serikali, internet, mtandao imewekwa na serikali, na bundles zile zinatumika ni za serikali. Kwa hivyo vijana wetu katika taifa letu la Kenya, in every ward, tunakazana kuwawekea mahabara ya mtandao ama ya kompyuta. Tayari tumeweka ICT hub ama mahabara 272. Tuko nyuma kidogo, we are behind schedule because we want to do 1,450 ICT hubs by 2027. Vijana wengi wanapata kazi pale kwa mtandao kama speech writers, kama translators, kama transcribers, sorry, kama app developers. Iko kazi kule za mitandao, tunaita kazi mtandaoni. Lakini pia tuko na kazi kwa ground. Kazi kwa ground ni walimu, ni nurses, ni prison officers, ni police officers, ni wale vijana wanafanya kwa affordable housing. Katika affordable housing program, vijana 250,000 wanafanya kazi kupitia hiyo program kama carpenters, plumbers, electricians, quantity surveyors, structural engineers na mafundi wa mikono. Na tulisema kazi ni kazi, wera ni wera, niguo kana tiguo? Wera ni we, na mchagua njembe sio mkulima. Whatever job you can get, short term job, long term job, permanent job, whatever job you lay your hands on as a young person, do it with all your might, even if it's a short term job as you wait for a long term job. Tukasema vile vile wale vijana wanapata kazi nje ya nchi, tuwasaidie kupitia program inaitwa Kazi Majuu. Wale watapata kazi waende, na tumesema agents wale wanasaidia watu kupata kazi wasitumie hiyo nafasi kuhatarisha maisha ya Wakenya ama kuwafanya waende nchi za nje kupitia utaratibu ambao sio utaratibu wa serikali, wakapate matatizo huko. Kwa hivyo tuko mbioni. Pia mnajua tumeanza mambo ya Climate Works pale Nairobi, vijana 20,000, tumeongeza wengine 20,000, 40,000 ya Nairobi River Climate Works. Tunataka in every county, vile tumeanza na Nairobi, turudishe hiyo Climate Works iendelee mahali ile kazi kwa vijana ama kazi mtaani ilikuwa inafanya. Vile vile tukasema sio vijana wote wataandikwa kazi. Vijana wengine wanataka kufanya biashara lakini hawana namna, hawana capital, hawana fedha ya kupanua biashara zao. Mtu anataka kufungua salon, kinyozi, carpentry shop, tailoring shop, catering unit yake ya kutengeneza chakula. Vijana wengi wamesoma kosi kama hizo, lakini hawana namna ya kuanza hiyo biashara. Kutoka mwezi uliopita wa March, tumeanza kutafutia vijana Capital ama pesa ya kuanza biashara kupitia mpango ambao unaitwa Nyota. Nyota inamaanisha National Youth Opportunities, National Youth Opportunities Towards Advancement. Nyota. Hiyo Nyota, mnisikize vizuri vijana, katika kila ward ya Jamhuri ya Kenya biashara 70. Biashara ngapi? Zinapewa na serikali ya Kenya shilingi 50,000 ya kuongeza ama kupanua biashara yao ndogo ndogo. Serikali ya Kenya itatumia bilioni 28 kusaidia biashara ndogo ndogo, micro and small enterprises, biashara kidogo ya kinyozi, ya saloon, biashara kidogo hata ya mama mboga, unapewa 50,000, unaongeza stock, unaajiri mtu mwingine mmoja, tunakuza uchumi wetu, na hiyo ndio bottom up. Unajua wale watu ni matajiri, watu wako na pesa, hawaelewi shilingi.